Tukusindikize.
Captain Kizinga, umepatwa na nini?
Bwana wewe.
Kuna nini?
Mwache, nimemtoa mbali sana, nimemtoa mbali sana.
Kwani kuna nini?
Hatari, hatari.
Furaha, furaha, furaha.
Hatari baba.
Ni furaha sana kupata ushindi mbele ya Azam.
Kalete gari. Bana, najiandaa kwenda Zanzibar sasa. Shamaliza kazi niliyokuwa nayo ya kukisambaza Kiswahili lugha adhimu, kumsaidia barozi wa lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi, Engineer Hersi. Kwa sasa hivi kesho nakwenda kuongeza nguvu.
Kesho unaenda kuongeza nguvu. Azam leo ametepeta mbele ya Young Africans, ushindi kwa Yanga goli 2-1. Kwa upande wa Young Africans, dakika za mapema kabisa wakipata goli, yani 10 la mwanzo wamehakikisha wanapata goli la kwanza. Allan Okello, Prince Mpumelelo Dube, tuanzie hapo.
Tuwapongeze sana Allan Okello, Starboy, Prince Dube. Na hili ndio jambo ambalo mara nyingi tumekuwa tukiwaambia. Tumekuwa tukiwaambia kwamba hata kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam pale Benjamin Mkapa, kama sio dhuluma tulizofanyiwa na mwamuzi ambaye mpaka sasa hivi yuko kifungoni, tulikuwa tumeondoka na alama tatu. Kwa sababu kwenye nchi hii hakuna mtu ambaye anaweza kaifunga Yanga. Yaani mtu yoyote ambaye anaweza kathubutu kumfunga Yanga hakuna. Wewe ni shahidi, yamefanyika majaribio kibao ya kutaka kumwangamiza Yanga, lakini Mungu alisimama na sisi. Wachezaji wetu walipambana, tuwapongeze sana. Namna ambavyo wameuanza mchezo siku ya leo ilinipa imani kubwa sana tunashinda mchezo wa leo, kwa sababu kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam hatukuanza na spidi kama tulioanza nayo leo, lakini leo spidi imeonekana ni kiasi gani mwalimu aliyeongezeka amekuja kuongeza nguvu kwa Pedro. Tuwapongeze sana sana. Na imani yangu ilikuwa ni kwamba Dar es Salaam Young Africans hata hizi goli mbili tulizozipata ilikuwa ni goli nne. Starboy mwenyewe huyu hapo ameuma nguzo imerudi ndani, lakini pia wakina Max na wachezaji wengine wamekosa nafasi nyingi. Kwa hiyo imani yangu inanipeleka kwamba nimekwenda fainali, lakini sio tu kwenda fainali, naenda kuuliza kabisa watakuja? Sio, umeelewa? Niwaombe viongozi wa Yanga, niwaombe viongozi wa Yanga, kama kuna namna wanaweza wakafanya wakazungumza na Mlandege wafanye, kwa sababu sisi si wazee wa kununua. Azam si wametuuzia siku ya leo,
Hii nayo imeuzwa.
tutakuwa tumenunua. Sisi wazee wa kununua. Sisi wazee wa kununua.
Kanunue kwa Bakhresa.
Inawezekana, kwa sababu kila ushindi wa Yanga watu wanajiuliza maswali, Yanga ameshinda shindaje? Wako watu ambao wameikosea heshima Dar es Salaam Young Africans, hata kwa Mbeya City wakawapa wakawaaminisha Watanzania kwamba Yanga amenunua mechi. Kwa hiyo tuwaombe wale wachambuzi ambao wanaendelea kuupotosha umma wa Tanzania, tunaomba kesho katika vyombo vyao vya habari waendelee kuambia Watanzania juu ya biashara anayoifanya Engineer Hersi ya kununua kila mchezo. Amenunua kiasi gani magoli mawili ya leo? Yako maneno walisema Hersi amewapatia wachezaji wa Azam pesa ili wamfunge Simba, na leo tunataka kujua hizi goli mbili ni kwa udhamini wa fedha zipi? Hawa ni watu ambao wasiokuwa na adabu kwenye mpira. Allan Okello, mchezaji ambaye Engineer Hersi ameamua kwenda kwa wazazi na wakamkabidhi mtoto, nenda naye na baraka zote, bado unakosa heshima na adabu dhidi ya Allan Okello. Allan Okello ataendelea kuwapa darasa wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya.
Goli la tatu kwa upande wa Dube kwenye mashindano ya Muungano na akiwa ndo kinara wa wafungaji katika kombe hili la Muungano. Nini ambacho unamuongelea Dube, lakini Allan Okello pia kinara wa upande wa assist. Unawaongeleaje wachezaji wawili hasa wakiwa uwanjani?
Bado nitaendelea kusema Allan Okello anaendelea kutoa darasa kwa wale wachezaji ambao wanatamani kujifunza. Kama Clatous Chota Chama anapaswa kwenda kujifunza kwa Allan Okello ni namna gani anaipeleka pasi sehemu sahihi ambayo Prince Dube anakwenda kufunga.
Yaani Okello ajifunze kwa Chama au Chama ajifunze kwa Okello?
Chama anapaswa kujifunza kwa Allan Okello.
Sio Okello ajifunze kwa Chama.
Chama Clatous Mwamba Lusaka anapaswa kujifunza kwa Allan Okello pasi inapitishwa wapi.
Inakwenda wapi? Shem, nenda kafanya marejeo. Allan Okello anapewa pasi, anachukua pasi kutoka kwa Msukuma, ana drive ya kwanza, ya pili, anamuwekea Prince Dube kwenye njia, Dube anafunga. Allan Okello anachukua pasi, anaiweka nyuma ya mgongo wa Diaby, huku akiamini huyu yuko mbele, siweki mbele, wacha kwa dharau niiweke hii pasi nyuma ya mgongo wa Diaby. Anamwekea nyuma ya mgongo wa Diaby, Dube anaichukua pale pale, anamwekea Max, anafanyaje? Shehe, nataka nikwambie kitu kimoja. Selemani Mwalimu kwenda kumwangalia Prince Dube jinsi anavyofunga, namna gani anapokea pasi kutoka kwenye usawa upi wa bahari, nyuzi joto zipi anazozitumia. Hakuwa mjinga, anataka kujifunza. Selemani Mwalimu anataka ajifunze, ajue, msimtafasiri vibaya. Amekwenda kuwaonyesha sasa wenzake. Umeona Selemani Mwalimu amefunga kwenye michuano hii, si ndio? Ndio kaipeleka Simba tu nusu finali. Anaendelea kuwaonyesha kwenda KMC kujifunza kwa Prince Dube, hakukosea. Sijui unanielewa?
Hapo kwenye kujifunza, leo ameonekana Steve Barker kwenye mechi ya Azam dhidi ya Young Africans. Na mechi yenu dhidi ya Mbeya City alionekana Selemani Mwalimu na maneno yakazuka mengi sana. Na hili tulisemeje?
Nimpongeze sana Steve Barker. Nimpongeze sana kwa dhati ya moyo wangu. Huyu amekwenda kuungana na Selemani Mwalimu katika kutaka kujifunza. Unajua wanakuambia kujifunza kwa aliyekuzidi sio mbaya. Steve Barker anakwenda kujifunza kwa Pedro. Ni nini anafanya Pedro? Mchezo wa kwanza akashinda goli 4. Si ndio? Mchezo wa kwanza ameshinda goli 4. Lakini kocha wa Simba mchezo wa kwanza wa kwake ameshinda goli ngapi?
Goli moja.
Goli 1. Yule ambaye ameshinda goli nyingi zaidi huwezi kwenda kujifunza kwake, kuangalia alishinda shindaje zile goli. Kwa hiyo nimpongeze kocha wa Simba, kaenda kuangalia kocha wa Yanga anafundisha vipi, anatumia mbinu gani kupata matokeo hasa kwenye mchezo mgumu kama wa leo. Kwa tumpongeze sana. Na wengine waendelee kuja kujifunza. Wapo makocha wengi ambao wanaweza kuja kujifunza uwanjani. Wakina Miziro wapo, Selemani Matola, njoo ujifunze kwa kocha Yanga. Salum Mayanja, njoni. Kocha wangu Julio Alberto Pereira, njoo mjifunze kutoka kwa kocha wa Yanga namna gani anafanya. Lakini mje muangalie kocha msaidizi wa Yanga aliyeongezwa kwenye kikosi chetu na kuleta hamasa kubwa na kusababisha haya yote. Njoni mjifunze kutoka kwake.
Unamtazamaje Damaro kwa siku ya leo?
Moja kati ya wachezaji ambao wameleta homa ya jiji katika upande wa jirani ni pamoja na Damaro. Unaweza ukaona kazi yake ni kazi chafu sana. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu. Huenda watu wakaja na akafanya kazi yake vizuri. Yeah.
Watu wakaja akafanya kazi vizuri. Unaiona dabi ya Kariakoo?
Dabi ya Kariakoo naiona. Naiona japokuwa nimezipata tetesi kwamba mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kuingia fainali kumekuwa na vikao vya hapa na pale, watu wakiulizana, hawa watu tunakwenda kukutana naye hivi karibuni, je, tuende au tusiende? Kitu ambacho nimesikitika na nimeumia sana. Nimuombe Engineer Hersi kwa heshima na taadhima, nimuombe Nasoro Yanga, nimuombe Baraka, nimuombe Mchome, wote nimewaona pale na wengine wote walioko pale. Kama kuna uwezekano, tunaomba mwende mkazungumze na viongozi wa Mlandege kesho, kwa namna yoyote wamwachie Simba ingie fainali. Tuna kazi naye, tuna kazi naye. Tafadhali viongozi wa Mlandege, tunawaombeni, tuko chini ya miguu yenu wananchi. Huyu bwana tuna kazi naye. Sisi tuna mipango yetu ya kumpiga mara 10 mfululizo. Kwenye vikao vilivyofanyika mwaka jana, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi Aprili, vikao vilivyofanyika kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans viliazimia kumfunga Simba mara 10 mfululizo. Tuwashukuru walioleta muungano, wataturahisishia kwenda kukutana naye mara kadhaa. Tumempiga mara 6, ya 7 ametoa sare. Tunaihesabu nayo. Tunahitaji kwenye muungano aje Ili iwe mara ya 8. Tukienda kule ambako hakuna viti nako pia tukampige mara ya 9.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Tukikutana CRDB Federation tukamilishe idadi yetu ya mara ya 10 mfululizo.
Pale Meja mnatoka kweli?
Mimi ya mechi ya kule sitambui.
Kwa nini majibu yenu yanakuwa ni no comment? Influencers wengi wa Yanga.
Mimi huko sipatambui. Mimi nakukutambua ni Muungano. Mwandishi, tuheshimiane, usinipeleke huko sikutambui. Na itambua mechi ya Muungano, ndio maana nauliza watakuja?
Sio kwamba mnaogopa mara baada ya kupewa taarifa mtaenda Isamuhyo?
She, Yanga hii inamuogopa nani?
Mnaweweseka.
Ulishawahi kuona mtu anakula bila kunawa?
Pale magumu.
Ushawahi kuona mtu anakula bila kunawa? Umetoka kwenye kazi zako huko, mikono yako ufike unachukua chakula unakula.
Haiwezekani. Inategemeana na hulka ya mtu.
Sisi tumetangulia geto. Watakuja? Kawambie kidume jabari wa nchi hii, mwanaume ambaye ana vikombe vingi kwenye nchi, ambaye ameushikilia mpira wa nchi, kashatangulia geto. Anakuuliza utakuja au hauji? Usipokuja geto umeniogopa. Kawambie wasipokuja wametuogopa.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana.